Bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, unakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi, hii ni taarifa njema kwa wanayanga, taarifa mpya. Wanayanga wanatabasamu kweli kweli unapoipima Young Africans kwa ugua unakwenda na maji mwenyewe. Kwa nini? Ungana nasi tukupatie taarifa kubwa. Yanga wanafurahi, Yanga wanaenjoy. Hivyo ndivyo ambavyo kichwa cha habari kinaweza kusema namna hiyo. Na taarifa hii bwana, kabla sijazungumza na Stephen Mapunda Garincha, nikwambie nguvu kubwa inapewa na Bati Quality. Bati Quality hii ni kampuni bora kwelikweli ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakwenda kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu kweli kweli, ama piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Tunakuletea bati popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania, original kabisa, hazipauki, hazishiki kutu, waranti miaka 10. Sasa nenda kapigwe sehemu nyingine uje kulalamika bati miezi 2 imepauka, ujue ulinunua rangi gani. Sisi hatumo. Sisi tunafanya kwa uaminifu, na wewe ambao unasema sisi kuna kukubali kweli kweli, basi ulikubali kwa vitendo. Tuungishane, mambo yaende vizuri, tuendelee kupeana taarifa nzuri za michezo na burudani. Steven Mapunda Garincha, afya yako ni njema kaka?
Ya, mi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki kaka?
Ah, Mungu ni mwema, silalamiki.
Sawa.
Yeah.
Bana, Young Africans wanaendeleza historia na Young Africans bado wanaonyesha wao ni wakubwa. Young Africans wanashindana na Young Africans wenyewe, sijui unanielewa?
Of course.
Yaani Yanga imeshuka ukilinganisha na Yanga mwenyewe. Toka msimu wa mwaka 2021 22 mpaka 25 26 Yanga wameweka rekodi kubwa, sio Tanzania tu, duniani kote. FIFA wenyewe wanaielewa, CAF ndio kwanza umepongeza ndani ya misimu hiyo 2021 22 mpaka 25 26 Young Africans kwenye hiyo misimu 5 imechukua makombe 17.
Kabisa. Yeah. Ndio.
Makombe mangapi?
17.
17. Sasa wewe unataka ushindane na Young Africans, unashindana kwenye nini? Timu ya mpira inashindania makombe. Unajua mambo huenda na kuuma, lakini ndo ukweli. Timu ya mpira inashindania Yanga 17.
Makombe.
Unataka tuhesabu Steven Mapunda Garincha?
Eh?
Unataka tuhesabu?
Tuyahesabu tu, haina shida.
Young Africans kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara amechukua mara tano mfululizo tokea 21 22 mpaka 25 26.
Ndio.
Tuko sawa?
Sawa.
Mtazamaji naye hesabu.
Matano hayo.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Kombe la FA kwa maana la CRDB Young Africans wamechukua mara nne.
Mara nne. Kwanza lilikuwa likianza kuitwa Azam Federation mpaka kufikia CRDB Federation.
Yes, Yanga wamebeba mara nne.
Yanga amelibeba mara nne. Ndio.
Unanipata uzuri eh?
Sawa.
Inakuwa ngapi jumlisha na ligi tano?
Inakuwa tisa.
Tisa eh?
Ndio.
Sawa, Young Africans amebeba ngao nne.
Ndio.
Niko sawa eh?
Ngao ya jamii nne.
Zinakuwa ngapi?
Mbili zikiwa mfumo wa ligi, alafu zingine zikiwa mnakutana kwenye fainali peke yake.
Ngumi jiwe inaitwa.
Sawa.
Inakuwa ngapi?
Zinakuwa 13.
13 eh?
Kabisa.
Sawa. Mapinduzi pale visiwani Zanzibar moja.
Moja. Sawa.
Umepata uzuri, Muungano moja.
14, 14. 15.
15 eh?
Ah.
Yanga ikumbukwe pia alichukua ile kitu inaitwa Mpumalanga eh?
Ah.
Unaifahamu vizuri kwa wapi hiyo? Toyota Cup.
Sawa.
Unalipata uzuri eh?
Ndio.
Mpumalanga Toyota Cup hiyo.
Kabisa.
Unalipata uzuri eh?
Kabisa.
Ngapi hiyo?
Ah, hiyo inakuwa 16. Tena alichukua mbele ya Kaizer Chiefs, mwandaaji wa mashindano.
Kabisa. Sasa mwisho kabisa Rwanda pale alialikwa akaenda kubeba na kombe lenyewe.
Kabisa.
Ngapi?
17.
Historia kubwa Yanga wameiandika. Sasa wewe unataka ushindane na Yanga kwa lipi? Yanga tukiwaambia msajili, msajili kwa sababu mlitengeneza ubora wenyewe ambao ndio unawahukumu, lakini sio kufananisha na timu nyingine. Steven Mapunda Garincha, tema cheche nikusikie.
Kabisa. Of course, kwa kipindi hiki cha misimu cha miaka 5 Young African wamekuwa kwenye kilele cha ubora kwa kiwango kikubwa sana. Na hata ukiangalia kwamba kwenye ligi wameweza back to back mara 5 wamechukua, ni mfumo ambao haujawahi kutokea kwa hizi miaka ya hivi karibuni. Ilishawahi kufanyika hivyo mwaka 1967 hadi mwaka 1972, misimu 5 mfululizo. Ambapo ukiangalia hapo haikuwahi kutokea tena mpaka kipindi hiki cha karibuni hapa ambacho Yanga wamekifanya. Simba waliwahi kufanya hivyo, waliwahi kuchukua kombe hili mara 5 mfululizo. Young African waliwahi kufanya hivyo. Kwa sasa hivi Yanga wamekwenda kufanya kwa mara nyingine tena ya mara 5 mfululizo. Lakini pia kuna msimu ambao kuna kipindi ambacho Young African pia waliwahi kufanya mara 6 mfululizo katika kulibeba kombe hili. Kwa hiyo ni mwendo wa rekodi juu ya record. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa sasa hivi Young African wapo kwenye kilele cha ubora, kwa maana kwamba cha mafanikio makubwa zaidi. Na hata ukiangalia nimemsikia Ahmed Ally akiwa anasema kwamba kwa msimu huu wamefanikiwa kuweza kuchukua kombe la CRDB, kwamba ni kombe kubwa zaidi ukilinganisha na kombe la NBC. Tuseme sawa, tukubaliane naye kwamba hilo ni kombe kubwa sana, kwa maana kwamba linaunganisha timu nyingi zinashiriki kwenye hilo kombe. Tukubaliane naye, ndiyo sawa. Yeye kalibeba mara moja hilo kombe ambalo lina ukubwa, linaunganisha timu nyingi. Mwenzake kalibeba mara 4. Kwa hiyo ina maana yeye ni bora zaidi kwa sababu hizo timu ambazo zinafika timu 96 yeye amezinyuka mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ina maana kwamba indirect way amekubali kwamba jamani, kulibeba ile kombe sio masiala kwa sababu lina timu nyingi, ila huyu aliyenitangulia kalibeba mara 4 na mara moja limekuwa la kwake. Yaani kwamba katika ile kombe ambalo Young African wamelipoteza msimu huu lipo kabatini ambalo ni original. Sio, umenielewa? Kwa sababu ukilichukua mara moja unabaki na copy, unapeleka original TFF. Umeelewa vizuri? Ukilichukua mara tatu lile original linabaki kwako, wao wanapata shida tena kutengeneza kombe jipya. Kwa hiyo Young African wana kombe original ambalo wao wanalo, watabaki na copy. Lakini Young Africa wanabaki na original, lipo ndani ya kabati lao. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba semaji amekubaliana kwamba jamani, Yanga nyie mmekuwa bora sana. Hivi mmewezaje kuweza kuchukua kombe hili mara 4 mfululizo, kombe kubwa hivi lenye shirikisha timu nyingi kwenye ligi, timu 16, huku timu nyingi hivi mmelibeba mara 4 mfululizo. Basi nyie ni bora sana, na ndio maana mmeweza kudhihirisha kwa kulibeba mara 4 mfululizo. Ndio maana wao walivyolibeba safari hii wameona utamu wa lile kombe na wameona ukubwa wa lile kombe. Hicho ndio kitu ambacho unaweza kukijibu kwa urahisi zaidi. Lakini pia ukija kuangalia upande wa makombe nje ya Tanzania, wamekwenda kubeba Toyota. Na hilo Toyota wamelibeba si kwa timu ya kawaida. Ni timu ambayo ni title contender kwa bara la Afrika ambayo ishawahi kubeba kombe la shirikisho barani Afrika. Ni timu kubwa. Umeona Kaizer Chiefs walienda walimfunga na kuchukua kombe, na sio kumfunga tu, kumfunga kwa aibu. Goli ngapi? Goli 4 bro. Waliweza kumfunga na kuweza kubeba kombe na kuweza kuondoka nao. Lakini pia waliweza kufanya hivyo pia nchini Rwanda, wakamfunga na kuweza kuondoka na kombe. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kwamba Young African kwa misimu hii mitano kutoka 2021 2022 mpaka kufikia 2025 2026 wameweza kukusanya makombe mengi zaidi. Lakini ukija ukiangalia upande wa pili, wakati wanakusanya makombe yao mengi zaidi ya kutosha, ukija kwa upande wa Azam ameondoka Kapa, umeelewa vizuri, kwa sababu hao ndio ambao wanampa challenge, ameondoka Kapa. Ukija kwa upande wa Coastal Union naye ameondoka Kapa, kwa sababu Coastal Union pia katika mafanikio ya Young Africa kuna msimu ambao alishiriki hadi kimataifa, alifika hadi fainali kombe la shirikisho kipindi hicho Azam Federation, alifika fainali cheza na Yanga, umeelewa vizuri, lakini hakuweza kupata chochote katika misimu hii mitano ya mafanikio ya Young African. Lakini pia mtu mwingine ambaye unaweza kumuingiza hapo Namungo, naye pia hakuweza kupata mafanikio yoyote katika misimu hii mitano. Mtu mwingine unaweza kumuingiza naye Singida Black Star, naye pia hajawahi kupata chochote zaidi. Singida Black Star ana taji moja ambalo ni taji la CECAFA kama sikosei, ambayo alilichukua pale KMC, ambayo ameweza kupata katika misimu hii mitano. Kwa hiyo unakuja kumuona Singida Ndiye ambaye anakwenda kumzidi hadi Azam ambaye hajapata taji lolote katika mafanikio ya Young African.
Okay.
Ukija upande wa Simba, Simba amebeba mara nne, amepata makombe manne, ambapo ukiangalia aliwahi kubeba kombe la Muungano kipindi cha Benchikha, alibeba mara moja. Umeelewa vizuri, na Benchikha ndio ikawa mechi yake ya mwisho anaondoka. Alilibeba kule Zanzibar dhidi ya Azam. Lakini pia amelibeba pia dhidi ya Young African kombe hilo la Muungano, yanakuwa mawili, si ndio? Lakini pia amekuja amebeba ngao ya jamii kule Tanga dhidi ya Young African kwa mikwaju ya penalty. Ahmed Salim anaibuka kuwa Ali Salim anaibuka kuwa shujaa, anadaka penalty hadi ya Pacome Peodoh Zouzoua. Anaibuka kuwa shujaa, anadaka penalty hadi ya Khalid Aucho, anakuwa shujaa. Lakini pia kombe lingine ambayo ameweza kulibeba ndio hili ambayo amelibeba safari hii, ambalo waliweza kufanya matembezi ya hisani kulitembeza kombe ambalo wamelibeba kutoka kule visiwani Zanzibar dhidi ya Azam CRDB Federation. Kwa hiyo katika misimu mitano yote Simba amebeba makombe manne peke yake, Yanga amebeba makombe 17. Ukichukua 17 ukitoa 17 ukitoa manne unapata makombe 13. Kwa hiyo Yanga ana ziada ya makombe 13 zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ana mlima mrefu zaidi wa kwenda kuweka rekodi hiyo kwamba ndani ya misimu mitano akusanye makombe 13 zaidi ili aweze kufikia rekodi ambayo ameifanya Yanga kwa misimu hii mitano. Lakini pia Young African amechukua kombe la ligi kwa ujumla wake makombe 32, wakati huo Simba akiwa na makombe 22, makombe 10 zaidi akiwa amezidiwa na Young African Simba Sports Club. Kwa hiyo pia naye ana safari ndefu sana ya kwenda kuipata rekodi ya kuweza kufikia makombe 10. Tafsiri yake ni kwamba Yanga asiwe bora kwa misimu 10 aweze kuchukua ili aweze kufikia rekodi ya Young African, lakini pia wakati huo pia aweze kufikia rekodi ya ndani ya miaka mitano kuweza kufikia makombe 17 ambayo ameweza kuyaweka Young African. Lakini pia ndani ya miaka hii ni miaka hii mitano, Young African amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Umeelewa vizuri? Ndani ya miaka hii mitano Young African amecheza makundi mara mbili, amecheza robo fainali mara moja. Umeelewa vizuri?
Yes.
Ambapo ukija kuangalia kwa miaka hii mitano Simba naye pia anapata manufaa, amepata manufaa kimataifa pia, ameweza kucheza fainali mara moja, lakini pia ameweza kucheza pia hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika hayo Yanga anabaki kuwa kinara zaidi nje ya hayo mengine.
Bana, hapo ndipo Waswahili husema kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini tena? Bas.
Bas.
Wamekwisha. Eh?
Yeah.
Sasa unapoambiwa Young Africans amedominate mpira wa nchi hii kwa miaka ama misimu mitano, natakiwa uelewe.
Yeah, ni kweli.
Sio nakula umeshiba zako, nataka ubishane na vitu, sababu mpira wa miguu watu wanashindania mataji Yaani mpira wa miguu haushindani sijui nani anacheza vizuri.
kabisa.
At the end of the day, mwisho wa siku anaipa timu yake nini?
Kabisa.
Yanga anaonekana mbovu leo hii ama kiwango kimeshuka kwa sababu analinganishwa na Yanga
mwenyewe,
walipata uzuri
na kupata uzuri mno.
Bana, hizi ni small small details ambazo nakupatia, huwezi kuzipata popote. Chukua hizo, ishi nazo, huwezi ukazipata sehemu nyingine. Na mimi sitii neno, nikwambie tu ya kwamba 14 dakika zimetosha kabisa mimi na Steven Mapunda kukuletea hizi taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine, ukasikia unaziongelea zaidi yetu tu na tunaziongelea kwa nini? Kwa sababu tunazichimba, tunazielewa na tunazijua. Huenda leo tumekufungua kwamba Young Africans ndani ya misimu hii mitano amechukua jumla ya makombe 17. Historia hii, nitafutie timu yako, nitafutie timu yako ambayo ilishawahi kufanya hivi ama ya jirani yako. Lete details hapa tuendelee kuona nani ni nani. Mimi sina la ziada, sitaki kupoteza muda wako, niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera Anko Diego Mashuhuri Zela Ubweche. Kwa heri.